Amevaa mavazi kabisa ya nusu uchi kabisa. Je, ni dhambi au sio dhambi? Hiyo sio issue. Issue sio ni dhambi au sio dhambi. Wewe mpaka unavaa hiyo nguo na unaenda kanisani, dhambi yako ikushtaki. Nini maana yake? Maana yake ndani kuna nini? Kwa sababu mtu pekee ambaye akiwa uchi tunasema ni wa kawaida ni mtoto, kwa sababu hajitawali, anatawaliwa bado. Na kichaa hajitambui. Kwa hiyo yeye hajui kitu chochote. Na mgonjwa. Hawa watu wako chini ya uangalizi fulani. Wewe unajitawala kabisa, unavaa nusu uchi, sketi iko hapa. Nguo ambayo hata ukiambia inama uokote kitu huwezi, lakini tuko kanisani na ni sawa. Ukizungumza tu unapigwa kitu kizito, unaambiwa tu ulimwengu wa sasa watu mnaacha kufocus na mambo makubwa, mnadiscuss nguo. Hatu discuss nguo brother. Maadili ya makufa. Ukristo unapuuziwa sasa huku. Mimi Mungu alinifundisha kitu nikashangaa. Watu 120 tu dunia nzima.
Potea kwa siku hizi kumekuwa eti ukifanya mema zaidi ndo unajifanya mtakatifu. Ukifanya uovu ukiwa unachanganya changanya, we ni mtu wa watu wote. Mimi nikwambie usikubaliane na hao watu. We ukiamua kuwa mtakatifu, uwe mtakatifu. Yaani jitahidi, jifanye vyovyote, jinyime vyovyote, usijiachie. Kikubwa uwe mtakatifu. Wasikudanganye. Katika Zaburi inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Kwa wasikwambia hakuna takatifu Bwana, kila mtu jiachie wewe pamoja na ujinga wako. Lakini mtu anayemcha Mungu, mwache amche Mungu, sio anajifanya mtakatifu. Wewe mbona unajifanya mzinzi? Kama huyu anajifanya mtakatifu, wewe mbona unajifanya mbea? Kama huyu anajifanya mtakatifu, wewe mbona unajifanya muongo? Kama huyo anajifanya ni mwema, ni mtakatifu, wewe mbona unajifanya muuaji? Kama huyu anajifanya ni mwema, wewe mbona una matabia mabaya na wewe unajifanya na matabia mabaya yale? Kwa hiyo na wewe jifanye kwa tabia mbaya zako, jionyeshe hadharani, naye huyo aliye mwema muache aseme ule wema wake. Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mwisho sura nzima inazungumza, mwanadamu, nimekutuma katikati ya mbwa mwitu, tena nakutuma kwa watu wasio na nyuso zenye haya. Na ndio maana vidada siku hizi mnatongoza wanaume. Yaani wadada mko bize, utafikiri tutetea tumepata joto. Mko bize tu kabisa, unatongoza mwanaume. Alafu huelewi kwamba hapa nilipofika ni pabaya. Mpaka mzazi anasema tunakoelekea ni vita kali, ni shida, kulingana na tutoto tulivyo. Sasa mimi nikwambie, jiheshimu, utaheshimiwa. Biblia inazungumza kwamba ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kiona mchungaji au nabii huyu mambo anayoyazungumza wanawake kuhusu kuvaa uchi, kuto kujisitiri, basi unakuta kitu anachokiongea ni sahihi sana. Watu siku hizi mnatamani mungeingia kanisani mkiwa uchi. Ndio maana ikitokea fursa ya watu kwenda uchi kanisani, hiyo fursa watu wengi wanaweza kaikimbilia sana, kwa sababu watu wengi wanapenda mambo yawe hivyo. Manabii wanafanya mambo kama hayo, kila mmoja ni mtamanifu, toka mdogo mpaka aliye mkubwa, kila mtu ni mtamanifu. Sasa kwa nini tusizuie vitu ambavyo vitaleta athari kabla ya kuingia kwenye madhara? Kwa sababu kama tutaenda kanisani tumevaa vimini viko hapa juu, mapaja yako unaenda kumuonyesha nani? Yaani wewe unaenda kumuonyesha nani? Je, Mungu amekwambia ukiingia kanisani anataka watu wenye mapaja mazuri, anataka wenye miguu mizuri? Saizi ndo kwanza kabisa mtu asiye na aliye na tupaja kama hivi tumenyoka kama tuwapanzi, naye anajidhalilisha. Aliye na paja nene kama mguu wa tembo, naye anajidhalilisha. Aliye na paja lina kigimbi, naye anajidhalilisha. Aliye na paja kwambia ni Mungu amenipa, sasa mimi nifanyaje? Ufanyaje sijisitiri? Kwani mimi hapa nikijisitiri kama hivi nakuwa nimekosa nini? Yaani nikijisitiri kama hivi hapa, niko shambani hapa, niko na Biblia yangu hii, najipenda hivi nilivyo, najielewa hivi nilivyo, na nywele zangu hizi halisia kabisa, najielewa hivi nilivyo. Kwa hiyo ukiangalia hata nikisema jamani, ngoja na mimi nikavae kimini, wewe unafikiri huu mguu mbaya sana? Ni ukiona huu mguu mbaya sana huu, nimekuonyesha ni chini tu huko. Huu mguu mbaya sana ambao siwezi kuvalia kimini. Jamani, acheni kujidhalilisha. Acheni wadada, msione mmevaa manguo fulani ya ajabu ajabu, mmebana mahips sijui yakoje, mmebana hichi afu mnatembea mnajua mmependeza, kumbe wanaume wanawang'onga. Tena niwaambieni, mimi ni mama ambaye nimekutana na watu wengi sana, mambo wanayoyaongea kuhusu wadada ni mambo ya aibu sana. Wewe unajua wanakuita wanakupenda, kumbe na wewe ni biashara tu unayoifanya. Imegeuka, mwili wako umekuwa biashara, mwili wako umekuwa bidhaa, tena bidhaa mbovu iliyooza ambayo haifai. Kuna watu wanasema kwamba tumepokea wokovu. Wokovu ni wa neema tu, tumepewa neema bure. Kwa hiyo kama nimepewa wokovu huu bure, Sasa inakuwaje sasa Mungu aanze kunihukumu wakati nimepata neema bure? Ndugu, unaokolewa bure, lakini unahitaji kuendeleza hicho kitu kwa gharama. Wote waliopokea wokovu hawakupokea kiwepesi wepesi tu, walipokea wokovu kwa gharama kubwa, kwa machozi makubwa. Afu leo hii wewe ujiachie tu kazini vyovyote, ukafanye vyovyote, tumepokea wokovu kwa neema. Hakuna wokovu kuupata ni gharama kubwa. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 1 anasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Uwe hodari katika neema. Ndiyo, najua nimepewa neema, lakini uwe hodari katika hiyo neema. Uwe na akili, uongeze nguvu, uwe hodari, uwe na mbinu katika hiyo neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Jamani, huwezi ukasema nampenda Mungu alafu umejiachia na unasema hii neema ni ya bure. Neema si ya bure. Tunapewa neema bure, lakini hatutakiwi kuendeleza kuishi tukisema neema ni ya bure huku tunafanya uovu tunaotaka. Hapana. Nikishapokea wokovu, neema, nikapokea wokovu bure, nahitaji kujifikiria kwamba hichi kitu mtu hawezi kunipa bure, hiki kitu kinahitaji gharama nyingine. Sasa unaenda kanisani na mavazi vya ovyo, mitindo yote ya uovu inafanyika kanisani. Alafu kuna mtu mwingine anasema, Mchungaji Magembe amepotea, amefanyaje? Jamani, kupotea kwa siku hizi kumekuwa eti ukifanya mema zaidi ndo unajifanya mtakatifu. Ukifanya uovu ukiwa unachanganya changanya, we ni mtu wa watu wote. Mimi nikwambie, usikubaliane na hao watu. We ukiamua kuwa mtakatifu, uwe mtakatifu. Yaani jitahidi, jifanye vyovyote, jinyime vyovyote, usijiachie. Kikubwa uwe mtakatifu.